Wa taifa nyakati zile, aitwa Farao, ambaye aliitisha, maanake kila mkoa kuna waganga, itisha wote, na nauli wakala na posho ya ikulu wakala, na wakashindwa. Sikiliza, nchi yoyote inayofanya uganga watu wake lazima watakuwa maskini, na kwa jina la Yesu Kristo Afrika ikakombolewa. Yoyote anayepata nguvu ya kiutawala kwa njia ya uganga haoni watu kama wana thamani au wana umuhimu, kwa sababu sio wao waliomfanya awe hivyo, sio Mungu aliyemfanya awe hivyo. Kwa tunapozungumza hapa, tunazungumza mambo mazito ambayo yamebeba, kwa sababu waganga ndio kazi yao kuiba nafsi za watu, kuwapatia watu ambao hawana future wala mwelekeo wa maisha, ili wao wengine waendelee kuteseka, wao waendelee kuwa na afadhali. Mganga ndio anamdanganya, ukimwaga damu utakuwa tajiri, si ndio? Si waganga, si wadanganyifu hawa? Lakini katika pita pita yake mfalme, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Nani? Leo ukawe Yusufu. Leo ukawe Yusufu. Ukatoe majibu ambayo kila utakalolitoa jibu watu waseme ni Yesu. Ni nani? Yesu. Yusufu alikuwa amefungwa, lakini njozi hii ilimtoa wapi? Yeye akiwa gerezani akasema, sivyo hivyo mfalme, sikiza nikwambie, miaka 7. Sasa shida ni moja, ni miaka ipi inatangulia, iliyonona au? Hapo ndio ilikuwa shida, si ndio jamani? Yamkini wale walikuwa na fasihi tu, inatangulia ni sasa. Mfalme inaonekana akili zake zilikuwa nyingi kuliko waganga. Anasema, Farao, hiyo hapana, umenidanganya. Sasa alijuaje kama amedanganya wakati haujui ukweli? Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kuna miaka 7 ya shibe, si ndio? Ya kula na nini? Kwa sababu ikianza ya njaa mnaishije? Hawanielewi hawa. Hivyo ukianza na njaa unaishi. Kuna miaka 7 ya shibe. Hiyo tutalima, tutazida, tutafanya kila kitu, tutatunza mazao. Alafu inakuja miaka 7 ya hatari. Maana yake pale utakiwa wazalishe kila mwaka, wazalishe chakula miaka hii. Kwa kila mwaka wakazalisha kwa chakula miaka miwili, tunza, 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 tunza. Alafu kumbuka ilikuwa ni chakula cha kulisha taifa zima, sio familia, taifa zima miaka ile. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akatokea mtu mwenye Mungu. Akatokea mtu mwenye nani? Hivi Yusufu, si nyimbo zake mnazo? Yusufu akafasiri ndoto ya mfalme, alafu akawa waziri mkuu. Alafu nenda katekeleze sasa. Watu walikula na wafanya. Jamaa ndugu zake waliomuuza ndipo wakaanza njaa ikimtwanga mtu. Anaweza kumtafuta aliyemuuza mwaka jana. Bwana akakushibishe mema. Bwana akakushibishe mema. Lakini lengo sio kumzungumzia Yusufu. Lengo na dhumuni ni kuionyesha tofauti dunia. Hata hii tofauti haionekani. Waganga wa nchi nzima wameshindwa. Amekuja mtu mmoja mwenye Mungu akafasihi, akaponya taifa kwa sababu alikuwa na Mungu. Kwa sababu hata kesi iliyompeleka kifungoni ilikuwa ni ya uongo. Amen. Na walipataje habari? Ni baada ya wale watu waliokuwa wanafanya kazi ndani ya mfalme. Wanyoshaji, si ndio? Mmoja akaota ndoto fulani na mwingine akaota ndoto fulani, akasema wewe sikiliza, wewe utaondoka, wewe utarudi kule. Kwa katika kutafuta tafuta akasema mfalme, kuna mtu mmoja mimi alifanyia fasihi ya ndoto na niko hapa. Nani huyo? Yusufu, mleteni. Kwa kumbe kuna muda mwingine tatizo linakupeleka kwenye njia iliyo sahihi, lakini kwa sababu unalia tu huwezi kujua. Huwezi kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu na asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mmoja ameshajua kwa dhahiri kwamba waganga hawana msaada. Ni kweli sio kweli? Hata kama ulikuwa unaabudu, unachechemea, unadhani kwamba utaenda kwa mganga, kuanzia leo nakutangazia waganga hawana msaada. Hatari hao. Unajua unaweza kuwa unasali, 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 alafu unaona kama vitu vimesimama hivi eh? Vitu vinaje? Unasali unaona kama vitu haviendi, alafu ukakaa peke yako hivi, ina maana angalia yule pale anaenda kwa mganga, yule pale anaenda kwa mganga, si ndio? Hivi kwani mimi nina shida gani? Huku kusali siweza kuacha tu. Unaamua kwenda. Sikiliza nikwambie. Hayo yatakuwa ni maamuzi nje ya Mungu, ni maamuzi yako. Ila nakwambia kwa mujibu wa neno la Mungu, waganga hawana msaada. Wako watu waliwajaribu. Yaani sikiliza, hawa watu walijaribu kuwaita na majibu yalifanya yalishindikana. Walipomwita mtu ambaye Mungu yuko ndani yake, majibu yalitokea. Nenda kaombee kizazi chako. Nenda kaharibu madhabahu za waganga kwenye kizazi chako. Nenda kaharibu mioyo inayopenda watu kwenda kwa waganga kwenye kizazi chako. Nenda kavunje na kuharibu kabisa na kuhamisha madhabahu kabisa ile na kuiondoa katika jina la Yesu. Ili kila mmoja akifikiri afikirie kwenda kwa Yesu. Hapo vipi? Nimeanza kueleweka vizuri? Kwanza unatakiwa uelewe, waganga wameziingiza koo na familia kwenye madhabahu ya shetani bila wao kujua. Lile tendo la kuchanjwa, lile tendo la kukubali kuchukua zile dawa za mganga, automatically wewe umeshaingia kwenye madhabahu ya shetani. Uwe unataka hivi, ngoja nikwambie, umepewa shanga, umepewa nini, virizi, umepewa dawa ya kunywa, umepigwa na chale, wewe ni wanani? Kwa hiyo waganga ndio wanatumia formula, yani kumuingiza mtu, wachawi kumuingiza mtu kwenye ufalme wa shetani inaweza kuwa isieleweke kwa haraka, inaweza kuwa ngumu kidogo, si ndio? Lakini wale wanaofikiri wanasaidia kwamba hawa ni nini msaada, wanaingiza watu kwa rahisi. Wengi wameingizwa. Halo, anachukua umiliki, anapigwa chale, anafanya si vivi hivi, maana yake unapigwa alama ya shetani. Maana yake na wewe unatambuliwa kama ni madhabahu nini? Shetani. Mimi nakumbuka bwana, mimi mwenzako najisemea tu wazi. Wakati nimekuwa huko sehemu moja inaitwa Nguruka, Kigoma, mzazi mmoja wapo wa mama yangu alikuwa kidogo na njia zake ambazo sio sawa. Jamani, naongea hivi mnielewe, haya mambo yanasikia YouTube na ndugu zangu wanasikia. Na bwana wewe. Fungukaga tu, usifunguke tu, ndio funguka tu jamani. Kwa mzazi mmoja wapo. Kwa hiyo wataanza kusearch mzazi mmoja wapo nani watajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kidogo mambo yake. Siku moja tukashangaa mtu anapiga hodi, kumbe ana mgeni nyuma. Tukalishwa ugali wa mtama. Mtama nyewe ulezi, ugali wa ulezi. Mnafahamu ugali wa ulezi? Hauna ladha hivi mdomoni. Sijui kama mmeshakula. Sasa unakula tonge moja hivi, kushiba kukoje? Tonge moja halina shida. Au shibi, manake tunaingizwa kwenye kitu ambacho hatukijui. Sisi tunaona kama tunapewa kinga. Umenisikia? Yaani mganga anaona kama anakupa, lakini moja kwa moja unaingia kwa nini? Kwa shetani. Wewe unataka hujui. Kwa hiyo akaja pale tukapigwa na chale. Nikasema hii kali. Kiukweli mimi sikuwa muumini sana wa hivi vitu.
Sasa upo mdogo, upo ndani ya umiliki na unamilikiwa, utakataa? Hiyo nguvu utaipata wapi? Utakula? Ukikataa wewe ndio utaonekana mchawi. Kwa nini huyu anashirika na sisi? Na ni kweli kuna familia zetu ukionekana unapishana na waganga walioletwa na familia, we ndio unaonekana kituko, na mganga anasimamia pale pale, mumwangalie sana. Hao jamaa wana tekniki bwana. Sasa haya mambo inabidi yafundishwe yawe wazi, na tunakwenda tunafanya kazi. Kwa siku hiyo nilikula ule ugali tonge moja tu, asi nilisikia mchungu kweli kweli. Sijui kama kuna mtu anaweza kujaribu ugali wa ulezi akapika akala, atakuja kunihadisia. Hauna raha hata kidogo jamani. Tonge moja ni kama mtihani. Kwanza inafanyaje? Kwenye ulimi na sasa nikajiuliza haya mateso haya ndio msaada uliko. Sasa tukapigwa na chale na hizi tumevaa, wala hakuna kujificha. Tujificha wapi? Umenisikia? Kwa sasa ili madhabahu ya uganga ivunjike, lazima muhusika ivunje na pia akatae. Lakini kikubwa zaidi, ndani ya familia hauwezi kuponyesha wote, lakini wale ambao Mungu akupe sauti ya kuomba na wasikie watoke huko. Amen. Jamani, tuna kazi wanakwenda. Nakwambia hivi, mwambie hivi mwenzako hivi, sasa hivi kazi. Kwa sababu waganga ndio wanaopotosha jamii. Ukienda mahali wanakwambia hata wachungaji wenyewe alikuja hapa, si ndio? Sio nakwambia hivyo? Hata kama hujakutana naye lakini nakwambia usione ule upako alikuja hapa. Kumbe hata hajaenda. Nimesema jamani? Lakini wenyewe kazi yao ni kuleta machafuko. Kwa hiyo nataka niwaambie waganga wamezifanya nini? Koo na familia wameziingiza koo na nini? Na familia kwenye madhabahu ya shetani bila wao kujua. Nani hajawahi kupigwa chale? Nyosha mkono hapa. Usio mtoto tu. Watu wenye umri kama mimi hapa. Mimi Gervasi hapa, ambaye hajapigwa chale hapa. Nyosha mkono. Hamna. Tuliwahi kupigwa? Sasa unaweza kujifunza kitu. Unaweza kufanya? Kumbe haya mambo sio kwa hii kwa bonge la serious Afrika. Ilikuwa nini? Hii ni serious issue. Sio kitu kidogo. Hawa jamaa hawapaswi kuonewa huruma. Nimesemaje? Hata mara moja. Hata kidogo. Ila wewe kama hujawahi kukutana na madhara ya waganga, pole. Ila sisi kwenye koo zetu na familia tumeshakutana nazo. Kwanza ni wachonganishi, wasababishaji matukio, waletao machafuko ndani ya familia zetu. Sisi tunakwenda kushughulika nao. Sisi kazi yao ni moja tu, kazi yetu ni moja tu. Hizi madhabahu za shetani zivunjike ndani ya waganga. Eti unakuta mganga anataka kujifanya mwema, anakwambia kwa kesi hii naona tu huyu mtoto huyu bwana apeleke kwenye maombi. Huyu ameshatengeneza kitu. Sio kirahisi mganga aanze kuhubiri nuru wewe. Mganga hajawahi kuhubiri nuru. Haipo. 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 Mimi naambia ukweli. Mganga ahubiri nuru. Ukiona hivyo amebanwa. Halo? Kuna mtu mmoja alitoka hapa akaenda kwa waganga. Alipokwenda kwa waganga mambo yakawa hovyo hovyo. Ukienda ukitoka kwenye madhabahu ya Mungu kweli, na ulikuwa unaiamini hiyo madhabahu kweli, huyo mganga hawezi kufanya kitu. Hawezi kufanya kitu. Hawezi kufanya kitu. Kuna watu wengine mnaogopa kuingia kwenye vinyumba vya waganga, si ndio?
Wanasema kuna vipembe, hivyo vipembe nenda kavitafune tu.